Bana, inawezekana kweli Diamond Platnumz akawa kwenye number 1 on trending ama akawa tu katika trending ndani ya miezi 6 kama alivyosema, kwa sababu tumeona jana ametoa ngoma yake moja, amini ngoma mbili, Issue pamoja na ile video ya Baby ambayo amefanya na Chike, na mwisho wa siku sasa hivi tunazungumza yuko on trending. Mara mwisho alikuwa namba 2, I think kufika jioni atakuwa namba 1 on trending. Sasa kitu kikubwa ambacho kimekuja kuhakikishia wananchi na umma kuhusiana na ukaaji wake wa trending ni kionjo cha video ama cha wimbo ambao ameutoa Diamond Platnumz kupitia page yake ya Instagram na Insta story, ikimuonesha akifanya ngoma na Koffi Olomide. Unajua ngoma ambazo Diamond Platnumz amefanya na Koffi Olomide hazijawahi kuwa ndogo hata kidogo, hazijawahi kabisa kuwa ndogo. Kwa hiyo tunategemea ngoma hii ambayo ameingia studio kuifanya itakuwa ni kubwa zaidi, na ile kauli yake kukaa on trending ndani ya miezi 6 inaweza ikatimia. Sasa nimekusogezea kionjo hiko cha wimbo ambacho Koffi Olomide alikuwa yuko studio akiingiza verse, and then nao niambie kwenye comments hapo nini mtizamo wako kuelekea ngoma hiyo ambayo inatarajiwa kutoka pengine hivi karibuni, kutokana na record ama kutokana na time ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiarrange ya utoaji wake wa ngoma ndani ya miezi hii 6, akisema kwamba hawezi kupoa, na hii ni shinikizo tu baada ya mashabiki wake kupita katika mitaa tofauti tofauti wakiandamana na wakimwambia Diamond Platnumz atoe ngoma kwa sababu mtaa umekuwa kimya sana. Hebu itizame and then unipe comments hapo. Mimi ni Voice of Siraji, I'm out.
Présidente Mama Samia. Mon président Fatshi Béton. Présidente Mama Samia. Mon président Fatshi Béton.